La kiutawala kwa maana ya FIFA.
Yeah.
Sheria zinadili na uwanjani zaidi. Kwa hiyo kwenye kanuni FIFA waliweka at least kuanzia 3% mpaka 10 upande wa mawakala wanaweza wakawa wanachukua kwenye kiasi cha fedha, yani kuanzia 3% mpaka 10.
10.
Unanielewa? Haja limit ni makubaliano yenu, lakini wenyewe kwa mujibu wao ni 3% mpaka 10. Kwa hiyo nafikiri kuna mimi simshauri Mzize kwamba eti apushi deal kwa sababu kuna hela nyingi imetolewa. Ile hela nyingi iliyotolewa haijatolewa kwake, imetolewa kwenda Young Africans. Yeye anatakiwa kusimama na watu wanaomsimamia kwa sababu mpaka amefika hapa, inawezekana watu kuna kazi kubwa amefanya pia mpaka yeye kufikia hapa, kwa sababu Mzize kuna chapa ndani yake. Yaani nje ya mchezaji kuna brand kwa maana ya chapa. Kuna watu wanahusika kuitengeneza chapa ya mchezaji.
Lakini katika uhalisia tu Jasmini na Yanga, nani wametengeneza brand ya Yanga, ya Mzize?
Of course Young Africans kwa sababu ndo amempa hiyo platform.
Yanga
Lakini Mzize kuna Mzize wa aina mbili, kuna Mzize wa ndani na nje ya uwanja.
Sahihi kabisa.
Meme po
Sahihi. Uko sahihi. Umezungumza vizuri sana Magunga. Sana.
kwenye issue ya kupush deal, mchezaji ana push pale ambapo anahisi klabu haitaki kumuuza.
No.
Yani inabidi tuelewane. Yani kupush, una push ukigundua kwamba klabu haihitaji kufanya biashara.
Yeah, sure.
Lakini Yanga wako tayari kufanya biashara, wako tayari kufanyaje? Kumuuza Mzize. Na Yanga wamekuwa na Mzize vizuri kwa muda, wamemtengeneza kufikia hapa, wamemtambulisha kwenye ulimwengu wa football.
Yeah.
Kwa hiyo lazima pia na yeye mwenyewe aiheshimu Yanga. You see? Na wao wako tayari kumuuza.
Lakini pia angalizo, na yeye pia ameitumikia Yanga, ametoa jasho.
Ni sahihi, ni sahihi po.
Yanga nayo inatakiwa kumheshimu.
Ni, yani iko hivi.
Watu wote waheshimiane pale.
Kama umenielewa point yangu.
Na kuelewa vizuri, tulikuwa tunaliongezea nyama tu.
Yani kama mtakuwa mmenielewa, Yanga hawajakataa kumuuza Mzize, lakini wako tayari kumuuza Mzize kwa bei sahihi.
Ndio.
Si ndio? Kwa bei sahihi. Na Mzize kwa sasa ni bidhaa ya moto sokoni.
Kwa bei sahihi na katika club sahihi. Hiyo kitu pia nimepita pita, nimeona Alikamwe pia amezungumza kitu kama hicho.
Ni of course nao wanaangalia sehemu anakoelekea nini, vipi patamfaa, itakuwaje, ataweza kucheza vizuri. Kwa hiyo hata klabu yenyewe inafanyaje? Inamtakia mema Mzize, kwa sababu you never know, anaweza kaenda kule ya kutokea akatokea mkamuhitaji tena. Sasa kama mchezaji ameondoka kwa ubaya, unafikiri atarudi? Ni ngumu sana kuweza kurudi. Issue nyingine ni issue ya agent ameizungumzia Jeff.
No.
Ni kweli mchezaji na agent wake wanasikilizana, lakini pia wachezaji wetu wanatakiwa kuwa makini sana na mawakala wanaowasimamia. Usipokuwa na agency nzuri
Kuna meneja na wakala.
utabaki hapa hapa. Tusione hawa kina Pape Ousmane Sakho wanaenda mpaka Ufaransa, ni kwa sababu wanaowasimamia nyuma yao wako makini kweli kweli. Kwa mfano ukitazama Jasmine, kama unakumbuka issue ya Fei na Yanga, ule ugomvi, mtu ambaye alikuwa ana engineer kile kitu ni Jasmine, si ndio?
No.
Baada ile saga kuisha, Fei alimnyoa Jasmine.
No.
Hilo watu inabidi wafanyeje?
Japo wakati unaendelea Hans, pia tunatakiwa kuweka sawa baadhi ya vitu.
Walijue.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakisimamiwa, ni wachezaji wa Yanga, kuna watu wanaowasimamia, lakini inapotokea kuna msuguano kwenye makubaliano yoyote ya kiuhamisho, Yanga nao wamekuwa wakiwapusha wachezaji kuachana na wanaowasimamia.
Ndio.
Huo ushahidi upo.
Unajua
Ndio.
Kwa hiyo acha nimalize pia.
No.
Wote wanatafuta ugali pale.
Yeah.
Huyu anamsimamia akiwa naamini kwamba ana deserve kusimamia hiyo kazi. Kwa dunia ya leo sidhani kama Jasmini anaweza kuwa anasimamia ile kazi kama hatambuliki na mamlaka husika. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatambulika. Kwa hiyo kama tunashauri kwamba hawa watu wanatakiwa wawe hivi, club pia.
kwani Jasmine anatambulika na FIFA?
Mimi kama umeelewa nilichosema hapo mwanzo, mimi sijaona vyeti vya Jasmini, lakini ninachosema
No, anatambulika kwa sababu kama no, yani whatever it is, lakini ni mtu prominent kwenye football circles.
Yule sema mwanasheria, kwa nini
That's very obvious kwa sababu alikuwa sehemu ya dili kwa mfano ya Mayele kwenda Pyramids na
Yeah, nilikuwa nafuata hapo, ulizungumza la Fei, alafu nilikuwa nataka ulizungumzie pia dili la Mayele
Mayele ya la Mayele
yes.
ilikuwaje?
ya.
So nilikuwa namaliza. Unakumbuka huyu jezi alikuwa anavaa jezi namba 17 wa Yanga nani? Alitoka Azam.
Faridi.
Farid. Unakumbuka jambo lake wakati anataka ku extend contract yake, na hata swala la Mayele wakati anakuwa na mkinzano na Yanga kwenda huko.
yeah.
Hizo push za kutoka ndani kuja kwa mchezaji kwamba huyu mtu wako ambaye anafanya 1 2 3, kuna wakati Klabu inasababisha pia baadhi ya hivyo vitu kutokea.
Na niongeze kitu kingine. Niongeze yes, nakubaliana nawe. Niongeze kitu kuhusiana na Yasmin. Unajua kwenye football kuna positions nyingi. Kuna mawakala kwa maana ya FIFA agents ambao lazima wawe licensed. Sawa.
Ndio.
Kuna intermediaries. Sawa. Kwa sababu mpira ni biashara na haishii kwa wakala tu.
Yeah, sure. Yeah.
Kuna business managers, kuna mameneja wa kawaida. Sasa Yasmin ana agency yake ambayo yeye anasimama kama intermediary na business manager, lakini kuna mtoto wake ambaye ni wakala ambaye yuko certified na FIFA.
Oh, okay.
Sasa unajua kwa mfano
Ila Yasmini yeye mwenyewe hajasajiliwa na FIFA, hatambuliki na FIFA.
no, yes, sio wakala, sio atambuliki, sio wakala.
Na hicho kipengele anachokisema kamanda kilifanyiwa maboresho 2008.
Na, yani ili uwe wakala, ili uwe wakala lazima upate leseni.
Yeah.
Yeah.
Kwa mfano wewe Mkai unaweza ukawa na agency yako inaitwa Mkai Agency.
Ndio.
Kwa sababu kwenye football kinachomata ni network ulionayo.
Kabisa.
Wewe unaweza ukawa na network lakini hauna hiyo certification.
Kabisa. Kabisa. Ni kweli.
Sawa. Kuna moja kati ya watu wakubwa wanaosimamia deals za wachezaji hapa Tanzania, sitomtaja jina. Yeye hana nani, hana certification, lakini yeye ndio anayefanya all the dirty work, na mwisho wa siku yuko kijana ambaye yeye anamaliza ile formality ya kusimama kama wakala kwa sababu yeye anayo hiyo certification, na ndio utaratibu unaofanyika duniani kote.
Lakini ana network.
Kwa hiyo yeye Yasmin anaweza akawa na run hizo negotiations, alafu formalities zinasimamiwa na mtu mwingine ambaye ana hiyo certification.
Ndio.
Mi pointi yangu kwa kumalizia ni kitu kimoja.
Naam.
Mzize sasa hivi ana umri mdogo. Inawezekana management miaka ya mpira.
Kwa miaka ya mpira, lakini miaka halisi halisi mtu mzima yule, umri unasonga.
Sasa mimi nachokiangalia zaidi,
Ndio maana mimi nimezungumza vitu viwili.
Ni umri wa mpira.
Sorry, kuna mtu amenitumia message
nachoangalia zaidi hapa,
Naam.
ambayo naomba niisome kidogo, samahani muda wako.
Naam. Naam.
Amenitumia message ku clarify issue ya Fei na Yasmin.
Naam. Ndio.
Anasema Yasmin hakuwa msimamizi wa Fei. Ni Fei na meneja wake walimuomba Yasmin awasaidie.
Ya. Kwa hiyo pia naye amehusika kwenye sawa.
Huyu ni mtu anatusikiliza, alitaka kuweka mwangaza kwenye hili.
Iko sawa.
pointi yangu ni moja.
Iko sawa. Naam.
Watu wanaosimamia wachezaji lazima pia, ukiachana na pesa, waangalie ukuaji wa mchezaji.
Yeah. Wachezaji. Sahihi.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Binafsi mimi mtu anaweza asinielewe, lakini mimi ningekuwa ni Mzize, dola 30,000 ya Al Sadd nachukua,
Mimi nakuelewa.
Yeah.
kwa sababu najua nikiwa Al Sadd ni njia sahihi ya mimi kwenda Ufaransa, ni njia sahihi ya mimi kwenda Belgium, ni njia sahihi ya mimi kwenda Germany, ni njia sahihi ya mimi kwenda EPL. Afifi alitoka nadhani Al Sadd akaenda moja kwa moja Villarreal, Spain. Ligi ya Qatar ni competitive enough, wanashindana.
Kwa juu sasa. Naam.
Al Sadd wanafanya vizuri, that's why wanaweza kwenda kuwaleta watu kama kina Felix Baye kutoka France kuja kuwafundisha, Xavi Hernandez kutoka Barcelona kwenda kuwafundisha. Lakini nenda katazame timu kama
Akramu alitoka Al Sadd akaenda Sevilla.
tazama, lakini timu kama Al Duhail. Al Duhail ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri.
Yeah.
Nadhani wamekuwa na Mkenya yule nani, Olunga
Olunga ndio mfungaji wao bora muda wote.
kwa muda mrefu sana. You see, kwa hiyo ukiwa Qatar una connection ya kwenda Saudi, una connection ya kwenda Ufaransa, una connection ya kwenda Belgium.
Na huu ni ukweli tu Hansi ambao ndio.
So nachotaka kusema ni nini?
Ndio.
Dola 30,000 tunazungumza ni kitu kama milioni 75. Alikuwa anazungumza Rich hapa akasema kule Qatar sio hamna makato, sio hamna nini. Unakumbuka Jeff eh?
Huwa Qatar hawana ile tunaita income tax.
Umeona?
Yaani wewe kwa mfano katika nchi zetu hizi, wewe kila unachoingiza kwenye mshahara wako, kama ni mshahara wa wiki au wa mwezi, lazima tuchoropoe kodi yetu pale. Sasa Qatar hiyo hao hawana.
Na mfano hapo
Kwa hiyo ina maana milioni 75 inaingia mfukoni kwa Mzize, si ndio?
Yote kama ilivyo.
Hii leo tunazungumza inawezekana Mzize labda analipa dola 10,000 Yanga, kitu kama milioni 24. Kutoka milioni 24 ukaanza milioni 27 tuseme, ukaenda kuingiza milioni 75. Ukiwa na miaka 21, unajua unacheza Al Sadd kwa mwaka mmoja, then timu za Belgium zimeniona.
Ni hatua kubwa.
Unakwenda kupiga hela zaidi mbeleni.
Sasa kwenye huo ushauri ndio.
Kwa hiyo mimi ninachojaribu kuzungumza ni kwamba ukiwa na management ambayo inakusupport na inaangalia future yako, Mnaweza hata kupunguza mshahara. Yeah, guys, nilikuwa nasoma taarifa moja na Jeff asubuhi hapa. Benjamin Sesko amepunguza mshahara wake kufanya dili la Manchester likamilike. Amekwenda kuukata mshahara kwa sababu Man United walimwambia hatuwezi kulipa hizi add-ons, hatuna hiyo pesa. Cha kufanya punguza mshahara ili tuweze kuafford. Mchezaji amekubali.
Lakini
Victor Gyökeres alikata mshahara wake ili dili la Arsenal lifanyeje?
Yeah.
Likamilike. Sometimes ukiwa na management ambayo haiangalii pesa nyingi kwanza, inaangalia ukuaji wa mchezaji,
Ila japo
Lakini hapo pia Hans umezungumza vizuri, kuna pande mbili.
inakusupport pia.
Mzize ataangalia kupunguza mshahara na Yanga pia nao waangalie huku.
That is the nilichokuwa nataka kusema Mkali, uko sahihi kwa sababu unajua tunachosema kama tunasema Qatar ni njia ya kwenda huko, hiyo ni betting.
Sawa? Sawa.
Ndio.
Hakuna anayejua kwamba unaweza ukaenda na usifanikiwe.
Naam. Naam.
Sasa Yanga hawawezi kupata chochote kwenye mshahara wa Mzize kule.
Naam. Naam.
Lakini kama Yanga leo tunaambiwa ukitaka kumsajili Fei kwenda Simba mfano, kuna bilioni Yanga anapata. Kwa nini Yanga wasitengeneze pia channel kwa Mzize kwamba endapo huyu mchezaji atakuwa anauzwa, kila akiuzwa hapa tupata asilimia kadhaa, labda asilimia 10. Manake wanaweza kufeed fedha nyingi kwa Mzize wakamwachia kwa dola 700,000 ili at least kila anapotaka kuuzwa wapate pesa, alafu Mzize akapate dola 50,000 ya mshahara wake huko anakotaka, ili yeye awe anafurahia, kwa sababu kwenye hili Yanga wanaonekana wanajitazama wao
Kwa maana hiyo,
No.
kama wao, alafu wanamuona huyu sasa, sisi tukishapata dola milioni 1 huko atajijua sasa na mshahara
Mimi
kwa maana ya ulichokuwa unazungumzia kwenye football kuna kitu tunakiita sell on clause.
wake. Yeah. Yes. Kwa nini Yanga wasitengeneze?
Kwamba tunakuuza kwa dola milioni 1 kwenda Al Sadd. Ikitokea Al Sadd wanakuuza kwenda Al Duhail au kwenda Al Nassr, sisi tutapata 20% ya mauzo yako.
Yes.
Si kama ya Singida ile na kijana Sabri.
Sasa ni kama ambavyo tumezungumza mwanzoni kwamba Yanga wao wameset dola milioni 1 kwa Mzize, lakini wanaweza kunegotiate. Sasa inawezekana kwenye ofa ya Masri iliyokuja hawataki kuweka sell on clause, kwa sababu kuna timu ambayo inamtaka mchezaji inaweza ikagoma kuweka sell on clause.
Hiyo naelewa.
Yeah.
Yani wakasema sisi tunachotoa tumemalizana, ili sisi tukimuuza mzigo wote tunafanyaje?
Tunachukua.
Tunaingiza. Kwa hiyo na hivyo vitu inabidi tufanyeje?
Kiufupi
Nakuelewa.
Tuangalie.
tumalize hivi.
Lakini pia Mkai
Mzize umri unakwenda. Umri unakwenda.
Umri unakwenda vipi?
Achana na hii miaka 11, huo ni umri wa mpira. Lakini ukizungumzia miaka yake halisi,
ngoja kwanza twende taratibu Mkai. Kauli yako umri unakwenda au umri umekwenda?
umri unakwenda, tumie hivi.
Tutumie unakwenda eh?
Umri unakwenda.
nasi anaendana na muda.
Mimi nachoangalia, si ndio?
Umri unakwenda.
Passport yake inasoma, passport inasoma miaka 21, si ndio Pomkai?
Nishakuelewa.
Passport inafanyaje? Inasoma miaka 21. Na wenzetu wanaofanya scouting kuna vitu vingi sana wanaangalia kabla ya kumsajili mchezaji, unajua.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Wao wanaona energy yake, work rate yake, kila kitu, bado ni mchezaji ambaye atafanyaje? Atawafaa. Kwa hizo sijui umri labda umezidi, hatujui. Na wachezaji wengi duniani wanafanya hivyo. You see, na mchezaji yule wa Gaboni yule kiungo nani, Kangakaku, sijui Kangakaku, ilimtokea.
Yeah.
Tumemwona yule center back wa Congo yule Chancel Mbemba na FC Porto.
Chancel Mbemba.
Na FC Porto.
Mbemba bwana alikuwa na passport mbili, moja inamuonyesha kazaliwa 87, nyingine kazaliwa 84.
Sasa
Mukoko pia Borussia Dortmund.
Umeona, unaweza ni Mkoko. Kwa Afrika hivi vitu vipo, lakini watu sasa hivi wana gambo, wanakusajili kwa sababu leo ukizungumza washambuliaji duniani wamekuwa adimu.
vipo. Yeah.
Ni adimu kweli kweli guys.
Mimi
Lakini kitu kingine tunaweza tukawa tunakaa hapa tunasema Yanga wana demand hela nyingi. Kwa nini tusikae hapa tukaipongeza ligi yetu kwamba sasa hivi inazalisha wachezaji wenye thamani sasa hivi?
na ndio kitu ambacho kilikuwa kinafuata hicho, kwa sababu nimemuuliza pia swali hilo Dr. Tiboroha kwamba hapa lazima tukubali kwamba ligi yetu thamani imepanda, na kuna wakati mwingine kina Kamanda Jeff Hans mnakataa kwamba ligi yetu ni bora,
Sahihi.
Bora ukikompea na kina nani?
Unajua Mkai,
ndio, na ligi yetu thamani yake ni kubwa hivi sasa.
lazima tuzungumze kwa muktadha uliotimia.
Naam, ndio,
Unaposema ligi yetu ni bora, kwa mfano comparison yako ikawa ligi ya Kenya, ikawa ligi ya Uganda,
naam,
Rwanda, Burundi.
ligi ya Rwanda, Burundi, you are right.
naam,
Lakini pia hata huo ubora wa ligi una maeneo. Kwa mfano Mimi nitakutajia, wote tunaamini kwamba ligi za North Africa zote ni bora, lakini ligi ya Libya sio bora in comparison to ligi ya Tunisia ama Algeria au Egypt.
Algeria, ya Egypt, Morocco.
Sawa. Tunaweza kusema kwamba ligi ya Tanzania ni bora kwenye eneo la maslahi, lakini ligi ya Kenya na Uganda wanatuzidi player development.
Na hiyo hoja ilikuja
Umeelewa? Kwa hiyo yani tukisema kwamba ligi yetu ni bora, lazima tu specify. Ligi yetu ni bora.
kulingana na takwimu za shirika lile ambalo
Ligi yetu ni bora kwenye eneo la
Sasa zile ni
ndio.
maslahi kuliko ligi nyingi tu Afrika hapa, including ligi zote za West Africa zile.
No.
Kwa mfano ligi ya Ivory Coast, ligi ya Mali, ligi ya Nigeria, Ghana, Cameroon, Togo, wote wale yani tena tumewazidi kwa mbali, kwa sababu Nigeria kuna wakati mchezaji anayelipwa hela nyingi kwenye ligi ya Nigeria alikuwa akilipwa dola 2000.
Nigeria, Togo
Sawa, dola 2000 kuna wakati inaweza ikafika milioni 5 au isifike. Lakini hapa leo hii tuna wachezaji kwa mfano kama Simba pale, hiyo dola 2000 inawezekana ndo mchezaji anayelipwa kiwango cha chini kuliko wote.
Kuna hizi kauli mbili ambazo huwa wakati mwingine nisikilize kama na kidogo kwamba hii ligi ni ligi shindani lakini sio bora.
Sawa. Lakini okay.
Hapo unapata tafsiri gani?
Yani unajua kauli mtu anaweza akaisema, lakini lazima tuijadili kuona kwamba hii kauli ni sahihi. Kwa mfano Mkai, leo hii huwezi kuniambia kwamba ligi yetu sisi inatazamwa na mawakala duniani kuliko ligi ya Nigeria.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu umeelewa, kwa sababu wa Nigeria tayari wana hiyo reputation.
Hapo nakubali.
au Senegal.
Umeelewa? Huwezi kuniambia sisi ligi yetu na ubora wowote ule ambao inao inatazamwa na mawakala kuliko ligi ya Cameroon ama ligi, na ndo maana hata akija, yes, ndo maana anaweza akaja hapa mchezaji wa kawaida wa Kisenegal akaondoka hapa hapa akaenda Ufaransa, na mchezaji bora wa Kitanzania akapita
Hata ligi ya Nigeria.
Akabaki hapo.
kwenye kona nyingi, yani mpaka aanzie Kongo mpaka aende wapi, lakini yule Msenegali kaondokea hapa hapa anaenda
Lakini mimi
Si Pape Ousmane Sakho.
zake. Ni kwa sababu sisi mpaka sasa hivi bado
Hatujaaminika.
Mimi
hatujaaminika. Hata ligi ya Kenya inatoa watu moja kwa moja kwenda Europe.
nataka niseme kitu kimoja. Inawezekana mawakala hawaitazami ligi ya Cameroon, lakini misingi
Inategemea mawakala wapi.
Yaani iko
iliyotengenezwa ni ipi? Sisi tumetengeneza misingi gani ili vijana watazamwe?
hivi. Kameruni wanaaminika kwa sababu wamewahi kuproduce wachezaji wakubwa.
Yes.
Ndio, si ndio misingi hiyo?
Si ndio?
Yaani tayari hiyo
Ndio misingi.
Sasa ina maana hata sisi Tanzania kadiri muda unavyosogea, kina Mzize wakisogea, kina Samatta, kina Msuva,
reputation wanayo. Ndo hawa kina Samatta, Msuva.
Kuna statement wanaitengeneza
ameondoka nani huyu Sabri
Yeah.
Kondo,
Kondo ameenda Häcken Sweden, si ndio?
Ya Haken pale ndio.
Kadiri wanavyosogea wengi wengi tutaanza kuaminika.
kina Rahim Shomari.
Yaani leo wakala atakuwa Ufaransa anaambiwa na mchezaji yuko Tanzania, hana haja ya kuuliza kwa sababu anajua Tanzania wana produce wachezaji wazuri.
Mimi nitakutolea mfano mmoja. Unamuona
Lakini leo ni changamoto na hii mfano nitatolea kwa Khvicha Kvaratskhelia kutoka Georgia au Henrikh Mkhitaryan kutoka Armenia.
yeah. Armenia.
Ukitazama ligi zao ni ligi za hovyo.
Za kawaida kabisa.
Yaani ukitaja ligi ya Armenia utahitaja Alit. Alit ni timu ambayo kwenye Europa inapigwa 7-8.
Kuna kina Ararat
Ehe, lakini wamewahi kuproduce mtu anaitwa Henrikh Mkhitaryan, si ndio?
ambaye kacheza fainali mbili za Champions League, bingwa wa Europa.
Au Khvicha Kvaratskhelia kutoka Georgia. Georgia kuna ligi gani? Saburtalo Tbilisi, si ndio? Dynamo Tbilisi. Hao wote watazame. Kwenye Europa wanapigwa 10, 8, hamna chochote.